Hakuna venye unadhani uko peke yako na manzi yako kinywero yake inakuwa imenyolewa 24/7. Huwezi dhani wewe peke yako ndio unagonganga hapo, na kila time unapata na yeye inafanana hapa, like hakuna siku hata there's a bush. If that is happening, you ain't alone, nigga. You ain't alone.
Yes, alo, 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 alo. Hey, mko aje guys bana? Mnaendelea aje? Before hata tuanze, mazee mimi nito Crushal na mimi ndio niko mazee. So research shows that women cheat more than men, guys. Na sio mimi nimesema, huyo ni researcher na msiniulize ni researcher mgani, cause najua ladies wataenda wamtafute, wammanipulate, akuja change story aseme ati guys, when I said that I was not in the right state of mind, I was young and stupid, and right now it's only a fool that cannot change his mind. I now change my mind and say men are the only ones who cheat in a relationship. Siwezi waambia huyo researcher nani. You think I don't know you guys? Kama mlifanya Samson anyoe nywele na ndio ilikuwa nguvu zake guys. Me I don't trust this gender. Hey, mumeona hiyo video nimewawekea hapo guys. Dem ako hapo hivyo confessing in broad daylight. Vile usidhani ati unapata Emirates imefyekwa imenyolewa unadhani ati ni wewe peke yako. Emirates inakuanga imenyolewa daily guys, hakuna nyasi. Unadhani ati anakupenda, he cares about your hygiene, she cares about your hygiene, she wants to treat you. Wewe ni kama umezaliwa jana wewe. Wewe ni kama umetoka jela leo, haujui psychology ya mademu. Women cheat more than men. Alafu hao ndo walikuwa hapa juzi wako shocked, mdomo iko hivi nje imehang, ati sijui juu ya history ya polygamy ya Jonas, ati guys, ati this is so traumatizing, ati imagine everyone has a Jonas in their lives. Shut your mouth. Shut that mouth of yours. Nyinyi ladies mnakuanga wakora sana. Mnakuanga wakora sana na hamtakange ku take responsibility. You always want to blame men. You guys mlifanya nikaenda nika watch that polygamist thing na I didn't see anything wrong that guy did. Well, najua itakuwa spoiler alert, but I don't care. By now everyone anafaa kuwa amesha watch your series. I don't care what you're doing. I don't care if you are the president. Unafaa kuwa ushapata time kwa watch hiyo. Kama wewe si wa kuwatch then achana nayo. So this man took care of every lady mwenye alikuwanga kwa affair now. In fact aliwaoa. Aka make sure wote wako sorted, anawabaia manyumba, anawabaia, ana make sure pesa inatumwa huko hivyo. Kenya alikuwa na awapei sana ni attention yake. Anakupea attention for some time, then kidogo ametoroka, but anaacha amekusort. Unaona? Aya, number 2. This man alikuwa tu ametulia kwa raha zake. Ladies wanakuja wanamtempt na wanajua vizuri sana ako na bibi. Ladies wanakuja wanamtempt. Wanadozi na yeye, wanapata nini, alafu wanaanza kumblame. Nini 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 akienda kwa demu mwingine. And walijua what they are getting themselves into. Aya, ladies mnasema oh, men cheat, men cheat. Our men, do they cheat with giraffes? They don't cheat with giraffes. They don't cheat with the lions. They don't cheat with the hippopotamus. They are cheating with the women. Women who have their homes, but hawako satisfied kwa relationship. Remember, you can never satisfy a woman. You can never. Women wanakuwaga tu satisfied na God. And the reason why wako satisfied na God ni because ya mystery ya God. Hawajaiona God.
Wanasikianga powers zake kwa Bible, what he is capable of doing, and they feel like he is so strong and masculine and whatever. And this is the guy they fear the most. Unaona? But wewe ati uko hapo hivyo mortal man, you can never satisfy these people. First of all, these people hormones zao ni irregular. Kuna time wanakuanga na hii kitu inaitwa aje? Kuna time wako kwa menses. This time wanatakaga ama boys au wanaume sijui loving, wanataka kucuddle nao hapo, kuwabembeleza. Then wanakuanga na another time yenye sasa wako ovulation, yenye wanataka that brayo guy mchafu huko kwa street, ako na muscle, ni gangster, anaongea tu venye anataka. Wewe niambie mwanaume gani ako na hizo qualities zote ndani yake? At the same time bado anataka msi ako na more resources. While men, all they need is peace. Ukishampea peace na umuoneshe yeye ndo king kwa hiyo nyumba, hata akienda atarudi. Na mko hapo nje, ati mi, ati hadi mademu wengine wanasemanga ati walienda akageuka kwa malele ati juu ya dust yenye walikuwa wanaoneshwa na wanaume. Ukienda ukae chini uulize huyo dem ni wanaume wangapi umedate in your life, anakutajia wasee mpaka unashindwa yo. And see, you are just 20. Mimi kuna dem beshte yangu ako 20 years in her life, sijui ashadate mnaija, wame move in, sijui ameenda amedate nani, sijui nini, na she's only 20 years. That goes to tell you nyege zenye hasa wanakuanga nazo, na ndio umeona hata kwa hiyo video. Unaona, ladies want different things in a man and you can't find all these different things in a man, na ndo wako huko tu nje kwa street. Mimi nakwambia bibi yako ni wako ukiwa na yeye hapo kwa nyumba. The moment yuko hapo, awe sahau. Sahau. Yeah, so ladies, msiende hapo nje juu mnakuanga na double standards. Hii nayo ni kitu nimekuja kujua. Mko na double standards. Nyinyi mkicheat mnajua kujustify cheating yenu ati he was not making me happy, ati he changed. Ati I am doing this cause he is the one who has pushed me to do this. Mbona huwa si take accountability useme yenyewe mimi na cheat cause wenyewe tu mimi ni fala. Mimi nimedecide tu mi acha tu. Lazima ublame the man. Mimi sijaona mwanaume akiblame bibi yake. In fact anamheshimu mingi sana, anajua huyo ni mama, huyo usiguze mama tafadhali. Huyo atabaki kuwa mama. Hata akicheat huku nje na watu wangapi, anaheshimu this woman mwenye ako kwa keja. Unaona? But wewe ukienda huko hivyo nje unarusha lawama kwa huu mwanaume. I think at this point wacha kila mtu afanye kenye anataka. Turudi tupatane pamoja. Wacha kila mtu afanye kenye anataka. Kusikuwe na blame game. Na kama huwezi kaa hapo toka uende. Unaona? But tumechoka kulaumiwa hapa hivi for no reason. Sisi wanaume tuna act according to our nature. Hatuwezi go against the laws of evolution. Tuliumbwa hivyo. Tuliumbwa hivyo. Unaona? Yes, mazee. Naitwa Crushal na mimi ndio niko mazee. See you on the next one. Adios.